Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewaletea risipi nzuri sana na ni risipi ya mikate, mikate milaini kama unavyoiona hapo, mikate yake ni mizuri sana. Asili ya mikate hii wenyewe ni Waarabu wa Yemen. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata risipi nzuri, ili na wewe uweze kutengeneza mikate yake milaini mashallah kama unavyoiona hapo, na ni mitamu sana. Mtu yoyote anaweza akaipika mikate hii kwa njia rahisi sana, ukaipika ikawa mizuri kama hivi ama zaidi ya hivi. Karibu tuanze kupika mikate yetu hii. Nimetumia maziwa kikombe kimoja, maziwa moto moto. Nitaweka na mafuta robo kikombe, maji robo kikombe, maji ya kawaida tu. Nitatia na yai moja, sukari vijiko vitatu, unaweza kuzidisha hapo ama kupunguza. Nimeweka na hamira kijiko kimoja. Kwenye sukari hapo utaangalia mwenyewe kama ni mpenzi, basi utaongeza sukari zaidi ya hiyo. Utaipiga halafu utaacha dakika 2, utaweka unga vikombe vitatu kama unavyoona mimi hapo. Tizama vipimo vizuri ili uweze kupika mikate mizuri kama hiyo. Kwa hiyo baada hapo utachanganya unga wako kama hivyo mpaka uchanganyike vizuri. Utaweka na siagi kijiko kimoja, halafu utachanganya vile vile. Sasa hapo utachanganya kwa mkono, yani utaukanda sasa unga wako kwa mkono mpaka ukandike hapo. Kama hivyo ninavyofanya mimi. Tizama vizuri unga unavyokandwa wa mikate hii. Utaukanda halafu ukiona bado ukorojo sana utaongeza unga kidogo, kwa sababu watakiwa uwe mlaini, huu hautakiwi uwe mgumu. Watakiwa hivyo hivyo uwe mlaini, unakushikashika ndio uweze kuufunika. Kama unavyoona hapo unanata, halafu ndio unaufunika ili uweze kuumuka. Kwa hiyo kama unavyoona ushaumuka unga wetu kama hivyo, nitaurudisha halafu nitauweka hapo sehemu yangu ya kutengenezea madonge yangu. Kama unavyoona mimi hapo nimetengeneza madonge matano. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakavyoamua. Unaweza kufanya mikubwa ukafanya manne ama ukafanya madonge sita madogo madogo, wewe mwenyewe utakavyopenda. Lakini saizi hiyo kwa tray yangu utaona nitakavyotengeneza. Kwa hiyo utakata madonge yako kama hivyo, kama unavyoona hapo. Unga wake unaona ulivyo mlaini, mashallah, unakufuata unga, umeona? Yani unga wake kama unavyoona mlaini, unatakiwa uwe design kama hiyo. Usiwe mgumu ukawa kama maandazi, unatakiwa uwe hivyo mlaini. Halafu ukishafanya donge lako kama hivyo, umeona, utaufunika kama dakika 10, halafu utaumuka tena kidogo, ndo utaanza kutengeneza mikate yako. Kama unavyoiona ile miwili nilifanya kama hivyo unavyoona huo unavyofanya. Unachukua donge lako unaweka katika sehemu yako kuchomea kwenye tray yako, halafu unautengeneza kama hivyo tu. Hauna kazi, ni rahisi kufanya, ni mtu wote anaweza kutengeneza. Kwa hiyo usiweke karibu karibu, kwa sababu utakapoichoma kidogo itakuja kuumuka tena vizuri. Kwa hiyo utaufanya fanya kama hivyo, umeona. Na ile mingine nimetia tena kwenye tray nyingine.
Madonge yangu ni matano, nimetoa katika vikombe vitatu hapo. Halafu nimeweka na ute wa yai. Halafu utaweka ufuta, nimetia ufuta aina mbili hapo. Nimetia ufuta mweupe na nimetia na ufuta ule mweusi, nimechanganya kama hivyo ili kupata mwonekano mzuri wa mikate yetu hiyo. Na hayo madonge mawili nimetia kwenye tray nyingine. Nimeshaichoma moto 180 na imeiva vizuri mashallah kama unavyoiona hapo. Umeona? Kama ni mgeni katika chaneli yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, ulibonyeze na itakuja kengele mbele yako. Usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa naziposti. Na vile vile usiache kulike pamoja na kucomment kama utakuwa umependa. Mashallah, maandazi yetu mazuri sana kama unavyoyaona hapo. Unaweza kula na supu ama na kitu chochote utakachopenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu mwanzo mpaka mwisho.